Na kubadilisha formula.
Kwa hiyo umebadilika.
Manake jana nimefika nyumbani nikaona kwamba hapa, alafu Mama Ngoro Samenta Mwanza kwa ajili ya mambo ya Krismasi.
Kwa hiyo yani kwamba uko free.
Hapana, mambo ya uni mimi sipo kabisa huko. Mchezo mbaya huo. Ila nimesema kwamba mwanamke amenibadilisha, manake ni kwamba nitaanza kumtiriti Mama Ngoro katika hali ambayo kwa kweli itakuwa ni nzuri kabisa, kwa sababu kuna mafunzo nitayapata hapa ya kubadilika. Unajua Mama Ngoro sikai naye muda mwingi, manake muda mwingi niko huku.
Mboji piga debe la ajabu.
Yaani kwa maneno machache inabidi tu awe shemeji yangu.
Kweli?
Yaani mimi niwe mdogo wake Mama Ngoro. Nimwangalizie Mama Ngoro akiwa huku.
Ushamzuia hapo bonge la geti hilo. No way.
Lakini unajua haya mambo haya nisiseme sana hapa.
Kwamba
Shemeji huyo, manake ni umeshaambiwa shemeji huyo atakuwa ananizuilia kwa Mama Ngoro, kuna shida hapo. Hujaelewa nini hapo? Justin. Sasa niache bwana, acha mambo yako Justin. Bwana nimekuja hapa leo. Unajua mwisho wa mwaka bado tunaendelea kusisitiza kwamba maajali yanatokea bado mengi. Unaona misiba huko Instagram. Watu wanapostiana kabisa, pole amepata ajali jana, pole amepata ajali huyu. Unaona mambo hayo. Manake ajali bado zinatokea barabarani huko nyingi kabisa.
Ajali.
Unaona mambo hayo. Sasa kuna tabia ambayo bado watu wako nayo barabarani ya kutembea na gari kwa papara. Hivi nikisema kwamba mtu huyu anaendesha gari kwa papara mnanielewaje? Tuanze na Justin Kesi.
Yaani fujo, kutokufuata utaratibu, kutokufuata yani sheria za barabarani.
Makei Unaona mambo hayo.
Hajatulia.
Pisi kali sasa.
Anatanua.
Anafanyeje?
Anatanua.
Toa ufafanuzi sasa, manake hapo anafanyeje huyo mtu anaendesha kwa papara barabarani huko?
Si ndio kama ile mko kwenye foleni, yeye anataka kupita kando awawai nyewe wengine, ndo kutanua.
Unaona mambo hayo?
Kwani ulielewa nini Afande Ngosha?
Ilikuwa gumu kidogo kufafanua hapo. Unaona mambo hayo? Sasa nimekuja hapa leo niwaambie kabisa kwamba hii michezo iko barabarani na bado ipo mpaka leo.
Yeah.
Watu wanafanya muda huu unapoongea na wewe hapa, kuna mtu anataka kuforceisha mambo atanue. Unaona mambo ya kutanua hayo. Anataka force mambo apite kabisa sehemu ambayo imekatazwa kupita. Manake unakuta masharti yamewekwa barabarani kwamba usipite upande huu, labda kuna marekebisho. Na ukitembelea kwa mfano unaona barabara ya Mwenge hapo.
Ndio.
Panakuwa na foleni muda mwingine kwa sababu ya marekebisho ya barabara hapo.
Yeah.
Kuna makutano ya barabara kutoka Ubungo, kutoka huku, kutoka huku Tegeta, kutoka huku Posita. Unaona mambo hayo. Kwa hiyo manake makutano yale yamekuwa makubwa pale. Alafu kuna marekebisho, watu wengine wana force kupita pale mambo. Alafu spidi inakuwa kubwa kabisa.
Ndio.
Sasa kama una mchezo wa kutembea kwa barabarani kwa papara, tunaita hii ni kifungu cha sheria cha papara inaitwa hiyo.
Sawa.
Unaona mambo hayo? Kwa mfano kuna mtu anaendesha gari kwa spidi kali alafu anapiga breki ghafla. Unaona mambo hayo, papara hiyo. Mtu anatembea na gari mwendo mkubwa alafu anapiga drifting. Kumbarara inaitwa hiyo.
Ana drift.
Unaona mambo hayo?
Sawa, msele.
Papara hiyo maana yake inaitwa hiyo. Mfano papara nimetoa mimi huo.
Sawa.
Sasa nimekuja na kifungu cha sheria hapa. Kama kweli dereva ambao unafuata sheria sana barabarani, kuna kifungu cha sheria cha 48 kinasema, kinaongelea mambo ya papara yote hayo.
Sawa.
Maana yake ni kwamba kama unatembea spidi kubwa, unapenda masifa barabarani huko, watu wanakusifia, basi unatembea gari lako. Kuna watu wanatembea na gari alafu wanaendesha mwendo mkubwa na inanesa namna hii. Unaona mambo hayo? Prado ile inanesa namna hii.
Una shida na Prado na V8, sio kwa nini?
Natamani kujua Afande Ngosha na gari aina gani.
Ah, huyu ana gari ndogo, sema nzuri. Ana RAV4.
Nimepiga rimu sasa hiyo. Hivi umeshaiona rimu zake?
Nimeziona.
Ah, nimepiga rimu za kisasa kabisa. Kwa hiyo kutembea kwa spidi, kutembea kwa masifa sifa huko barabarani, kuforce njia alichokuwa anasema hapa Pisikali, mambo ya kuforce barabara, unaona mambo hayo. Hutaki kuforce njia ili upite. Kwa kifungu cha 42 kinakataza mambo hayo. Lakini nimekuja hapa leo na adhabu yake. Maana inawezekana labda unaelewa ile unachukulia sio serious.
Sawa.
Sasa nimekuja na adhabu yake leo.
Sawa.
Kama unafanya vyote tulivyovisema hapa, Onene Afande Ngosha na timu ya Drive Show, tumeshasema kila mtu mfano wake hapo. Alafu unavifanya bado barabarani. Ujue kabisa wazi ukikamatwa na ushahidi umekamilika. Watu unajua siku hizi kuna smartphone.
Yeah.
Ukaleta ujeuri watu wanakushuti. Unaona mambo hayo?
Yeah.
Baadaye inakuja gari yako plate namba yako ni hii, ulifanya mchezo huu barabara. Unaona mambo hayo? Huwezi kubishana. Unaona mambo hayo? Sasa basi. Hapo kuna mara mbili unaweza ukapata faini ama ukaenda jela.
Ndio. Sawa.
Na ukienda jela haipungui miaka 5. Yaani maana yake Haizidi miaka 5 kwenda jela. Kuanzia moja mpaka mingapi hapo?
5.
Imagine umeondoka 5 sasa.
Sawa.
Wamekupunguzia ukusiende 6, ukapigwa jela miaka 5 2021. Ndio hii tunakaribia kuanza kutandika pilau kesho kutwa.
Sawa, sawa.
Unaenda jela miaka 5, unarudi mwaka gani?
2025.
Unakuta mke wako labda ameamua sasa kugombea nafasi fulani hivi, manake unaona mambo hayo.